Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Nataka nikukaribishe katika kipindi cha maombi ya asubuhi. Maombi ya kufungua malango, maombi ya kufungua uchumi, maombi ya kufungua kila kitu kwenye maisha ya mtu. Maana Biblia inasema hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana. Lakini pia Biblia hiyo hiyo katika kitabu cha Isaya inasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa hiyo tunapokuwa na kipindi cha maombi ya asubuhi kama hivi, ina maana tunamsihi Bwana afungue milango ya kila kitu ambacho tunakifanya kwenye maisha. Kama unavyoelewa, mwanadamu ana mahitaji mengi, mwanadamu hawezi kuacha kuhitaji. Ina maana kila wakati tunamhitaji Mungu, maana tunaofanya nao biashara hatuwajui wao wanafanya biashara kwa Mungu gani. Tunaokaa nao hatuelewi wao wanatuwazia mambo gani. Lakini sisi tunapokuwa na Mungu lazima tumsihi Bwana aweze kufanya katika maisha yetu. Ikiwa unaelekea kazini, ikiwa upo kazini, ikiwa kazi yako inasumbua, ikiwa unahitaji kazi mahali popote, kuna wale watu ambao wanahitaji kazi German, wanahitaji kazi Canada, wanahitaji kazi Zechi, wanahitaji kazi Poland. Nataka kutamka jambo la baraka asubuhi ya leo. Kama kuna jambo lolote linakusumbua la kifamilia, la kindoa, la kiuchumi, la kimasomo, niamini tu kwamba Mungu anaweza kila kitu. Nataka nikutie moyo kwamba kuna wakati nilimjaribu Mungu na Mungu akafanya. Kuna wakati nilikuwa kwenye mambo magumu, lakini kupitia maombi haya asubuhi Mungu alitenda. Nataka nikutie moyo kwamba hilo jaribu ambalo unalipitia, hilo hitaji ulilonalo, hayo maswali yaliyojaa kwenye kichwa chako, yote Mungu atayajibu kama ukinia makuu na ukimwambia Mungu sina mwingine wa kunisaidia zaidi yako wewe. Kwa hiyo nataka tuungane asubuhi ya leo kwenye haya maombi. Twende pamoja tukamuombe Mungu na Mungu atafanya kwa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu uliye hai, ni asubuhi ya baraka, ni asubuhi yenye neema, ni asubuhi ambayo umetupatia watoto wako. Baba, kwanza tunakushukuru kwa uhai, tunakushukuru kwa neema ya pumzi ambayo umetupatia. Tunajua sisi ni binadamu tu, lakini wewe ndiye Mungu ambaye unatupa utajiri kupitia pumzi yako, unatupa kuneemeka kupitia afya. Maana Mungu, hata tungesema tuna malengo mengi, hata tungesema kwamba tuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu, hata tungesema tuna bidii, hata tungesema tuna juhudi, lakini bila pumzi yako hatuwezi kufikia malengo yale ambayo tunayataka. Kwa hiyo Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya pumzi ambayo umetupatia watoto wako. Na asubuhi ya leo mbele zako tumekuja na mahitaji ambayo yanatusumbua, tumekuja na mipango ambayo imekwama, haijaweza kutimia. Tumekuja Bwana na malengo mapya tunapokwenda kuvuka mwaka 2025. Baba, tunapokwenda kuacha huu mwaka, tunaomba Mungu ukatusaidie kupiga hatua tena nyingine. Maana shetani alikuwa ametuzuia katika hatua moja, akatuzuia tusiweze kumove hatua nyingine. Baba Mungu, ninaomba kwa neema yako na kwa kibali chako na kwa rehema zako, ninaomba utuongeze hatua, maana Biblia inasema hatua zetu zinaongozwa na wewe. Tunaomba hatua zetu kila mahali zitakapokanyaga, maana Biblia inasema kila nyayo zako zitakapokanyaga mahali popote nimekupa kuwa pako. Tunapokwenda kwenye makazi yetu, tunapokwenda kwenye biashara zetu, tunapokwenda kwenye mihangaiko yetu, angalia hatua zetu popote zitakapokanyaga, zikakanyage mahali riziki yetu ipo.
Kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia riziki, kila kinachofunga hatua zetu, kila kinachofunga baraka zetu, kila kinachofunga maisha yetu, kila kinacholeta shida kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo ninakivunja na kukikatakata, ninakikemea kwa jina la Yesu, ninakiapisha kikaondoke kwenye njia za mafanikio yetu, kikaondoke kwenye njia za mafanikio yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninasimama Bwana kinyume cha mipango ya shetani, kinyume cha mipango ya shetani, kinyume cha mipango ya shetani. Ninaamini kwamba Mungu utakwenda kuwaongoza watoto wako. Wale ambao wanatafuta kazi, nyosha mkono Bwana kwa ajili ya kazi ambazo wanazitafuta. Kuna wale ambao wameapply kazi lakini mpaka sasa hawajapata majibu. E Mungu, nyosha mkono wako. E Baba, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako e Mungu, nyosha mkono wako e Jehova, nyosha mkono wako. Katika jina la Yesu ninatamka kazi kutokea, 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 ninatamka baraka za watoto wale wasiozaa kwa jina la Yesu ninatamka kupitia asubuhi ya leo Bwana, ninawatamkia baraka, ninawatamkia neema, ninawatamkia Bwana kufaulu, ninawatamkia Bwana kuendelea, ninawatamkia Bwana kuona mwanga katikati ya giza, lile giza lililozuia maisha yao, lile giza lililozuia maisha yao, lile giza lililozuia maisha yao, likawaachilie, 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 likawaachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, liwaachilie giza, liwaachilie giza, liwaachilie kwa jina la Yesu, giza liwaachilie, giza liwaachilie. Asante Bwana kwa sababu utakwenda kutusikia kwa maombi haya machache, utakwenda kubariki kazi zetu kwa maombi haya machache, utakwenda kuwabariki watu na ndoa kwa maombi haya machache, utakwenda kutupatia neema kwa maombi haya Bwana, utakwenda kutupatia kila tunachohitaji, maana tunaamini si kwa sababu ya juhudi zetu katika kuomba, si katika juhudi zetu katika kutafuta riziki ndio maana tunapata, maana Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ni wewe Mungu unayetupa nguvu na pumzi, ni wewe Mungu unayetujalia neema ya kutusaidia kupata riziki zetu. Baba ninakushukuru, Mungu ninakushukuru, Mungu ninakushukuru, Mungu ninakushukuru. Baba ninakushukuru, Baba Mungu ninakuomba, Mungu ninakuomba kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa nguvu zako e Bwana, kwa nguvu zako e Bwana, ninakuomba Mungu katuonekanie, ninakuomba Baba ukatuonekanie, ninakuomba Mungu katusaidie, ninakuomba Baba ukatusaidie, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakuomba, Mungu ninakuomba, Mungu ninakuomba, onekana kwa damu yako, onekana kwa nguvu zako, onekana kwa kibali chako, onekana kwa upako wako, onekana Bwana, ponya miguu yetu, ponya mikono yetu. Tunakataa kupokea fedha za kichawi tunapokuwa kwenye biashara zetu. Tunajiunganisha na upako asubuhi ya leo. Kila kazi zinazosumbua, kila kazi zinazosumbua, mabosi zetu wanaosumbua, Baba ninaomba Mungu wa mbinguni, neema yako Bwana ikawe pamoja na sisi, wasitusumbue, wasitusumbue. Weka urafiki kati yetu na mabosi zetu, weka urafiki Baba. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu.